Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bodi ya Baraza la Mitihani la Tanzania kwa dhati kabisa imeamua ipongeze sana kazi hii kubwa iliyofanya na kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa na za halmashauri katika nchi yetu. Kamati zimefanya kazi kwa weledi kiasi cha kufanikisha ufanyikaji wa mitihani hii ufanyike kwa kuzingatia kanuni za mitihani. Pamoja na kazi nzuri iliyofanywa na kamati zetu za mikoa na halmashauri, tunayo matukio machache yaliyojitokeza wakati wa ufanyikaji mitihani katika shule 38 kati ya shule 17,329 ambayo yalileta dosari kidogo ya kiudanganyifu katika mitihani hii ya darasa la saba katika maeneo hayo ya shule 38. Idadi hii ya shule zilizokumbwa na dhahama hii ya kiudanganyifu ni ndogo sana, asilimia 0.2 ya shule zote zilizofanya mitihani. Na shule hizi zilizojikita kwenye udanganyifu zilisababisha wanafunzi 1059 kufanya udanganyifu kutokana na uzembe ama kwa makusudi ya ukiukwaji wa kikanuni uliofanywa na baadhi ya wasimamizi wetu, walimu wakuu na baadhi ya waratibu elimu kata katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Nitatoa mifano michache kuhusu baadhi ya matukio tu yaliyojitokeza kwa kuyagawa katika makundi kama matatu. Lipo kundi ambalo baraza lilipokea taarifa kutoka kwa Watanzania. Tulikuwa tumewaomba, kama mtakumbuka, kabla ya mitihani, kwamba Watanzania watupe taarifa pale wanapoona kuna mtu ama kikundi cha watu kwa makusudi kinataka kuingilia kuharibu mitihani ama kuingiza watahiniwa katika udanganyifu, ili tuweze kuchukua hatua za makusudi. Sasa zipo baadhi ya shule ambazo Watanzania waliweza kutujulisha vizuri juu ya matukio yaliyokuwa yanaendelea katika vijiji vyao. Kwa mfano, kule Gairo, halmashauri ya Gairo Morogoro, usiku wa tarehe 7, usiku wa kuamkia tarehe 7 ambayo ndio ilikuwa siku yenyewe mtihani wa darasa la saba uanze kufanyika, ule usiku wa kuamkia.